Big headline sana, yani ukisikia kimenuka kati ya Diamond Platnumz pamoja na binti Zuhura, yani binti Zuchu. Waswahili wanakwambiaje, kilichokuwa na mwanzo siku zote hakikosi mwisho. Basi sasa imeweza kutokea kwa upande wa Naseeb Abdul, yani Diamond Platnumz pamoja na mtoto binti Zuhura, yani Zuchu. Tunafahamu walikuwa kwenye strong couple, wanamaanisha mapenzi ambayo yalikuwa yako sana yanaenda kwa mwendo kasi sana kati ya Diamond pamoja na Zuchu kama Zuchu. Inafahamika kwamba Zuchu kwa Diamond, yani Diamond ni kama bosi wake ambaye anazidi kumsupport sana kimziki, lakini wakatoka kwenye bosi na kuelekea katika mapenzi ya wawili ambao siku zote tunaambiwaje, mahusiano au mapenzi hayaingiliwi, haijalishi kwamba Diamond ni bosi wa Zuchu au ikoje. Kwa upande mwingine ikawa inazidi kuleta ile sintofahamu, yani kwamba Diamond anamla moja ya kijana ambaye anazidi kumsimamia. Kwa hiyo ikawa ni issue ambayo huenda ili make headline sana kwa upande wa mashabiki ambao walizidi kuleta comments mbalimbali, lakini sasa huwezi kuingilia kati ya hisia za watu wawili ambao zimeweza kuungana. Sasa unaambiwaje mpaka this time around, yani ukisikia ile big X kwa upande wa Diamond pamoja na Zuchu, basi iko rasmi kabisa. Na unaambiwaje, je, ungependa kufahamu chanzo kikubwa cha kumfanya kwamba Diamond aweze kuingia katika penzi jipya? Ifahamike, tunafahamu moja ya lifestyle sana ya Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi ana hang out sana na kutumia muda mwingi na mtoto Fantana. E bwana, sasa kwa mtoto Fantana ambaye anapatikana katika nchi ya Nigeria, Lagos, na walisha kuonekana katika ile big trailer ambayo iliweza kukusanyisha wasanii mbalimbali na kadha wa kadha, na huyu Fantana anahusika sana na mambo ya TV and radio personality, lakini pia hata upande mzima wa design pamoja na upande wa uigizaji. So iliweza kukutanisha kati ya Diamond pamoja na Fantana wakiweza kuonekana katika moja ya scene pamoja, wakiweza kuhang out sana wakiwa kama wapenzi. Sasa ilianza kama utani, lakini wameweza kuifanya serious sana na kuifanya exclusive kama unavyozidi kuona kwa upande wa Harmonize pamoja na mtoto Fiona, mtoto Mnyarwanda. Basi kwa upande pia wa Naseeb Abdul hajaweza kukaa nyuma na kuamua kwamba kuvuta moja ya piskali yake ambaye anaamini kwamba kwa sasa hivi anaweza hang out sana kwa upande wa lifestyle ya mahusiano. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond na Zuchu, yani kwa sasa hivi hakuna mapenzi tena. Sasa hivi tuko na peace kali ya Fantana kama unavyozidi kumuona katika moja ya channel yetu ya Hatuboi Media. Huyo ndo Fantana ambaye kwa sasa hivi ni moja ya mpenzi wake mpya wa Naseeb Abdul, na unaambiwa za chini ya kapeti mpaka this time around Toto bwana yuko Tanzania na yupo katika ardhi ya Tanzania ambao unaambiwa ana hang out sana kutumia muda mwingi sana na Diamond Platnumz. Sasa haijafahamika kwamba Diamond kama Diamond ana date na Fantana kwamba ni ile kutengeneza ile attention na kiki kwa upande wa kuzidi kutengeneza upande mzima wa kibiashara yake ya muziki, au ni kwamba tu ni moja ya part time ambao wanaamini kwamba huenda ikawa ni mfumo tu wa kibiashara. Kwa hiyo haijafahamika kwamba why Diamond imeweza kuwa ni wepesi sana kuweza kuachana na Zuchu na kuingia kwenye penzi jipya la Fantana. Kwa hiyo huenda ikawa kuna 50% kwamba Diamond hajaachana na Zuchu, bali pia ni kutengeneza tu ile attention ya kibiashara imradi ku hang out sana na Fantana, au huenda ikawa pia ni kweli, kwa kuwa unaambiwa hisia siku zote huwa ziko unspecialized, yani huwezi kuzitabiri na wala pia haziambiliki. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond kumpenda Fantana, basi huenda ikawa ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo ukiambiwa kwa sasa hivi kati ya penzi la Makonde, yani Harmonize pamoja na Fiona, na huku Fantana pamoja na Diamond Platnumz, ni moja ya hot couple kwa upande wa wale wasanii wakubwa wanazidi kumake headline sana katika entertainment za Bongo. So ningependa uhakikishe kwamba unazidi kusubscribe, kulike na comment ndani ya channel ya Hatuboi Media. Ewe msikilizaji pia mpenzi mfuatiliaji kwa upande wa WCB fan base pamoja na upande wa Konde Music Worldwide fan base, bila kuwasahau pia mashabiki wa Ali Kiba for Lil, yani King Kiba.